Wataalamu wa uchumi Zanzibar wamesema mpango wa uchumi wa buluu una faida kubwa katika kukuza uchumi na kuongeza thamani ya mazao ya bahari pamoja na kuondoa tatizo la ajira kwa vijana visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu Zanzibar ZU Dr. Mohamed Saidi na mwenyekiti wa Kituo cha Utafiti Sera na Uchumi Zanzibar Profesa Mohamed Hafidhi walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuhusu mpango wa uchumi wa buluu ulioanzishwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Mohamed amesema ardhi ya Zanzibar ni ndogo na hakuna njia mbadala ya kujenga uchumi imara zaidi ya kutumia bahari kwa kuvuna nishati ya mafuta na gesi, ufugaji wa samaki na kuongeza thamani ya zao la mwani, uwekezaji katika sekta ya utalii na uvunaji wa chumvi.
Ambapo kwa nature ya Zanzibar asilimia zaidi ya 98 ya usafiri wetu wa baharini sio binadamu peke yake au sio abiria peke yake, lakini hata vitu tunavyovitumia asilimia 98 vinakuja kwa njia ya bahari. Kwa hiyo utaona ile umuhimu wa uchumi wa bluu kwa nchi kama ya Zanzibar.
Yatasaidia katika kukuza ajira, kitu ambacho tunakihitaji. Yatasaidia katika kusafirisha bidhaa nje, kwa hivyo nchi itapata fedha za kigeni. Tusijione sasa hivi huu udogo tulionao, lakini tuangalie ule uwezo ambao tunao katika hii nyanja.
Kwa upande wake, Dr. Mohamed Hafidhi amesema mpango wa uchumi wa buluu umekuja wakati mwafaka kutokana na vijana wengi kukabiliwa na changamoto ya ajira, lakini mamlaka yenye dhamana zinatakiwa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya mpango wa uchumi wa buluu.
Vyuo vya elimu ya juu, taasisi zisizokuwa za kiserikali, taasisi za kiraia nazo zikashibishwa kuifahamu dhana nzima ya uchumi wa bluu. Naamini sote itasaidia katika lile jukumu la kulitekeleza ili kufikia ile dhamira njema ya serikali yetu.
Wamesema asilimia 12 tu ya Wazanzibari ndio wanafahamu faida ya mpango wa uchumi wa buluu kutokana na jambo lenyewe kuwa jipya, licha ya mpango huo kuwa na manufaa makubwa kwa maendeleo ya Zanzibar na wananchi. Mamlaka ya Uendelezaji Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA imesema miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 414.5 imesajili chini ya mpango wa uchumi wa buluu ulioanzishwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa uenezi na masoko wa mamlaka hiyo Halima Wagao na mkurugenzi wa uwezeshaji na huduma Shida Kombo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuhusu faida zinazoendelea kupatikana tangu kuanzishwa mpango wa uchumi wa buluu katika kipindi cha miaka miwili. Wamesema jumla ya miradi 39 imesajiliwa ikiwemo miradi ya kilimo na uvuvi, hoteli pamoja na uwekezaji katika visiwa vidogo 17, miradi ambayo inatarajiwa kutoa ajira nyingi kwa vijana visiwani Zanzibar.
Kama itakumbuka, tulitangaza baadhi ya visiwa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo katika visiwa hivyo tunatarajia kwamba uwekezaji huo utakamilika ndani ya mwaka unaofuata na kutegemea kupata ajira nyingi kwa ajili ya wazao wetu wa hapa Zanzibar pamoja na upande wa Jamhuri. Pia katika kipindi hichi cha kuendelea mbele, Mamlaka Kuu za Uwekezaji pia inaendelea kutangaza fursa za uwekezaji hususan katika uchumi bluu, katika kuboresha uchakataji wa mazao ya baharini. Kwa maneno mengine tunasema ni processing industries.
Tumesajili miradi 30 yenye mtaji wa dola za Kimarekani milioni 213.16. Kwa hiyo hapo tutaona ni ongezeko kubwa la miradi na tunaona ni jinsi gani sekta hii ya uchumi wa buluu inavyozidi kuimarika.
Kwa upande wake, katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Hafsa Mbamba amesema mpango wa uchumi wa buluu una faida kubwa katika kuendeleza sekta ya utalii kutokana na miradi mingi inayoendelea kujitokeza katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kwa ukiangalia component ya utalii peke yake zaidi imejikita wanasema kwenye ile coastal tourism, yani utalii wa fukwe. Kwa hiyo pale tunajumuisha activities zinazofanyika pale na pia maisha yaliyokuwepo pale na kiuhalisia ndo maisha yetu sisi, sababu sisi ni kisiwa. Kwa hiyo na zaidi tunaingia kwenye wanaita ecotourism, yani utalii uliokuwa endelevu. Kwa hiyo nini tunakusudia nini kwenye kuwa utalii endelevu? Ni kwa tuweze kutunza ndio hiyo silka na tamaduni zetu, tuweze kutunza mazingira yetu, tuhakikishe pia kuwa ndio utalii unakuwa endelevu.
Kwa hiyo hata investments zetu pia ziwe endelevu.
Kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi, serikali imekusudia kuzalisha ajira 300,000 katika kipindi cha miaka 5 kupitia sekta ya umma na binafsi chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mpango wa uchumi wa buluu umeibua mjadala mkubwa kwa wataalamu wa uchumi na biashara kutokana na miradi mikubwa ya uwekezaji inayoendelea kujitokeza ikiwemo ya ujenzi wa hoteli katika visiwa vidogo 17 katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamisi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.